Rommy 3D ambaye alikuwa ni mume wa Shilole ameandika ujumbe kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story, ikiwa ni siku moja imepita tangu Shilole amtambulishe mwanaume wake kupitia kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM na kuongea vitu ambavyo watu wengi labda walikuwa hawavifahamu kwamba mahusiano yake ama wanaume wote waliopita walikuwa wanakaa kwake, lakini kwa sasa anaishi kwa mwanaume wake. So Shilole anasema ni raha ambazo amezikosa kwa kipindi chote hiki. Anajiuliza alikuwa wapi miaka yote hiyo, kupoteza muda pengine kwa wanaume wengine wakati amepata mwanaume ambaye anaweza akamhudumia na akaishi nyumbani kwake. Yaani sasa hivi Shilole anakaa kwa mpenzi wake. So Rommy ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba kuna mtu anakuchukia halafu yeye hana kitu kama wewe tu, huyo hana madhara, ila kuna yule anayekuchukia halafu ukimwangalia ni kama amekuzidi kila kitu, huyo ndio wa kuwa naye makini zaidi. In short, huyo ndio mtu hatari zaidi maishani mwako. Hashtag soma tena. Ameweka na kimoji cha pin hapa. So sijui ujumbe wake umekaa kimafumbo mafumbo, na anaandika hivi, aliweka ujumbe huu ikiwa ni masaa kadhaa tu yamepita baada ya Shish Baby Shilole kusema maneno hayo ambayo aliyazungumza wakati akifanyiwa interview na mpenzi wake huyu mpya. So Rommy ame move on na maisha yake, lakini kumekuwepo kuna hizo vijembe vya hapa na pale vimekuwepo tangu waachane na Shishi ama Shilole. So wewe una mtazamo gani? Unafikiri kitu gani ambacho Rommy hapa anakimaanisha? Hapo chini kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.